Bwana asifiwe. Nashukuru kwa sababu niliwaambia wengi, niliwaambia jana na wamefika. Sema amen. Karibuni sana.
Okay. Kwetu kule tunasema tumsifu Yesu Kristu.
Milele na milele, amina.
Okay. Mimi sijui nitasema nini. Nasikia ni kama nitalia, sijui nifanyeje, sababu huyu hapa kusema ni Mungu tu. Amen. Na kabla niseme lolote, hata mi kule kwetu napenda kuimba. Ninamsifu Mungu nikimshukuru kwa wimbo tu, na nataka tujoin sisi wote. Umbali nimetoka na mahali nimefika,
Ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha nikushukuru. Ee Bwana, umenisaidia nifike mahali nimefika. Bwana, wewe ni Ebeneza maishani mwangu. Ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la thamani, nakuhitaji sana. Oh, Ebeneza, jiwe langu, Ebeneza, jiwe langu.
Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa kuwa nimefika mahali hapa, sijaifika Kiberia. Yeye amenifanya nifike Kiberia kwa sababu huyu ni shemeji yangu, mume wake ni ndugu yangu, ameolewa boma letu, na huwa namfurahia sana sana. Nimesikia hapa mchungaji akisema ya kwamba alimnunulia wardrobe ya mimi sijui nianzie wapi, sababu kulingana na maandiko mimi najua ya kwamba baraka ni lazima utafute, sivyo? Ametafuta baraka kila kona, hajali ni nani katika lile boma, yeye lake ni kutafuta baraka. Kwa kweli amekuwa anatafuta baraka, na mimi mnaponiona hapa, yeye anaweza toa ushuhuda, hamungeniona leo. Nilikuwa wakufa, nilikuwa wakufa, manake nilikuwa mgonjwa, that is 2018, nikawa mgonjwa kiwango ambacho nilikuwa natapika kinyesi kwa mdomo. Ikafika mahali nikazirai, ilikuwa nikiamka dakika 2 ya 3 nazirai. Nikafika kwenye ward, nikapewa operation. Sio ya mtoto, ugonjwa. Nilikuwa intestines zimeshikana. Nikapelekwa pale Nazareth, nikapewa operation. Yeye huyu alinitafuta, akanifikia hospitali, akawa nami pale mpaka wakati nilirudi nyumbani. Alikuja kunitoa hospitali Nazareth Kiambu, nikarudi nyumbani. Na baadaye akaja bado kuniona, akaja na shopping nyingine mpaka mwenyewe nilikosa kuamini. Ni kama ninaota, ni kama sijui niko vipi, lakini niliona amefika na akanipigia simu, shemeji, uko wapi? Nikatoka nikamwambia njoo na njia fulani ili tuweze kukutana nikuonyeshe kwangu. Kando na hayo, kule nyumbani Ushago kulikuwa na mradi wa nyumba tulikuwa tumeanzisha, ambao ni mradi wa nyumba ya mama yetu. Mimi nilikuwa huku Nairobi, yeye alienda mpaka tena nyumbani bila kutufahamisha sisi, akafanya yale Mungu alimwelekeza kufanya, akapaka rangi.
Akanunua viti, akanunua curtains, kila ilichoniambia kwamba mimi nimeona nifunike mama kule nyumbani aibu. Hizo ni baraka ama si baraka? Si amejitafutia baraka? Yeye ni mtu wa kutafuta baraka kila kona. Kwa hivyo mimi katika lile boma huwa namuita mke wangu kwa sababu ni kaka yangu aliyemuoa. Sasa huwa namtamu as mke wangu. Hivyo ndio huwa tunashirikiana na yeye. So nashukuru kwa kunikaribisha mahali hapa. Mimi si wa dhehebu hili, mimi ni Mkatoliki. Lakini nashukuru kwa maana hapa mnatumia Biblia, kule tunatumia Biblia. Sisi wote tunaelekea mahali pamoja. Magari ndio tofauti. Tumepanda magari tofauti, mradi tu tufuate yale mchungaji amesema. Una nia gani? Una nia gani katika hilo gari? Unaelekea wapi? So yangu nashukuru sana na ninazidi kuwapongeza. Wakati nitakuwa na nafasi nao that nimejua, nitakuwa mnaniona mara kwa mara.
Karibu.
Nitakuwa mnaniona, nitashiriki na nyinyi wakati nitakuwa na nafasi, na hata wale nitakuja nao, wale nitapata nao nafasi. Haya madhehebu si mabaya, mradi yanatumia Biblia ile inatambulika. Yeah. Ikiwa unashiriki popote pale na uje hapo usikize yale yanasemwa hapa na uweke pamoja, yanakuelekeza kwa njia yako ya imani.
Amen.
Kwa hivyo si vizuri kukaa mahali pamoja unajifinyilia, ili mradi huku kwingine unaweza pata moja mbili. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana na asanteni kwa kutukaribisha.
Amen.
Asante.
Amen.